Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jana katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari tulisikia taarifa kuhusu aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Vincent Mashinji kwamba amekihama chama hicho na kutimkia zake CCM, akieleza sababu kadha wa kadha, huku akipokelewa na katibu wa itikadi na uenezi CCM Humphrey Polepole, ofisi ndogo za CCM Lumumba jijini Dar es Salaam. Sasa Chadema nao bwana wameona hawezi kukaa kimya, ngoja wazungumze mawili matatu kuhusiana na hili, na zaidi wamezungumza kupitia taarifa yao ambayo imesemwa na John Mrema. Alikadhalika katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wabunge na viongozi wa Chadema wameshindwa kujizuia na kuanika mambo mbalimbali. Nitaanza kupita na tweet mbili tatu hivi za viongozi ambazo nimefanikiwa kuzinyaka, nikianza na Halima Mdee, nayo tweet ya Godbless Lema, John Heche, lakini pia na tweet nyingine kutokea Chama cha Mapinduzi CCM. Nitazunganisha zote kwa pamoja ili tuweze kufahamu, kwa sababu wote wanamzungumzia Dr. Vincent Mashinji. Tukianza na Halima Mdee, ameweka vimoji vya kucheka alafu anasema nadhani mnaanza kutuelewa sasa kwa nini tulikula vichwa vya watu, tunabeba siri na mizigo mikubwa sana kwenye mioyo yetu. Tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kutusimamia. Alafu akaweka picha inayoonekana hapo, Dr. Vincent Mashinji pamoja na Humphrey Polepole. Nadhani mnaanza kutuelewa sasa kwa nini tulikula vichwa vya watu, tunabeba siri na mizigo mikubwa sana kwenye mioyo yetu. Tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kutusimamia. Nikirudisha nyuma kidogo kumbukumbu, itakumbuka kwamba Dr. Vincent Mashinji ameiongoza Chadema akiwa kama katibu mkuu kwa takribani miaka mitatu na ushe hivi, na wengi walitegemea labda Mbowe angemteua tena kuendelea kushika nafasi hiyo katika uchaguzi uliofanyika mwezi Disemba mwaka jana, lakini haikuwa hivyo. Kwa hivyo John Mnyika yeye akateuliwa kuwa katibu mkuu na Dr. Vincent Mashinji wakaa kama wamembwaga hivi. Kwa hiyo ndicho anachokizungumza hapa Halima Mdee kwamba walikula vichwa vya watu, akiwemo akina Cecily Mwambe, akina Frederick Sumaye na wengineo, ikiwemo na huyu Dr. Vincent Mashinji. Haya, alafu tweet nyingine iliyofuatia ya Halima James Mdee ambaye ni mbunge wa Kawe na mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Taifa BAWACHA, aliweka video moja inayoonyesha Mbowe hapo nyuma na muona Esther Bulaya pasi na shaka wakiwa wanacheza hapo, alafu akaandika mwamba. Nyuma ya video hiyo anayocheza Mbowe hapo unasikika wimbo wa Kamanda Tuvushe, Kamanda Tuvushe. Kwa upande mwingine, Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini, naye ametweet kwamba nimeipenda sana hii. Ukitaka kujua mbwa kwao ni wapi, mpige na atakuonesha anakokimbilia. Nimeipenda sana hii. Ukitaka kujua mbwa kwao ni wapi, mpige na atakuonesha anakokimbilia. Nadhani tafsiri yake ni ile ile kwamba Dr. Vincent Mashinji baada ya kutokurejeshwa kwenye ukatibu mkuu wa Chadema, basi ndiko akaamua kukimbilia CCM ambako kwa mujibu wa Lema sasa ndo kwao. Anyway, lakini ndivyo alivyoandika. Mwingine ni John Heche, yeye ni mbunge wa Tarime kule kupitia Chadema, anaandika ajenda yetu ni tume huru ya uchaguzi, then uchaguzi huru utawafundisha CCM kwamba kuhamisha watu sio kutatua matatizo ya wananchi. Tume huru, uchaguzi huru na haki. Ajenda yetu ni tume huru ya uchaguzi, then uchaguzi huru utawafundisha CCM kwamba kuhamisha watu sio kutatua matatizo ya wananchi. Tume huru, uchaguzi huru na haki. Tukiachana na John Heche, vile vile tutakamata ukurasa wa Twitter wa John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya itifaki na mambo ya nje wa Chadema. Yeye anasema kawimbo kaleo kwa hisani ya Dr. Mashinji. Kawimbo kaleo kwa hisani ya Dr. Mashinji, akiweka wimbo ule ule na video ile ile ambayo Mbowe anaonekana akicheza muziki huo ya kwamba kamanda tuvushe. Nyuma wanaonekana viongozi wengine wa Chadema akiwemo Esther Bulaya, huyo namuona hapo. Alafu akaona hiyo haitoshi, akaongeza tweet nyingine anasema kaenda utumwani rasmi, kumbe hata huku ubaoni anajimwamba fai, what a shame. Kaenda utumwani rasmi, kumbe hata huku ubaoni anajimwamba fai, what a shame.
Alafu akaunganisha na tweet hiyo ya Watetezi TV kama inavyoonekana hapo. Then kuna tweet nyingine ambayo ameiweka huyu John Mrema anasema makatibu wakuu wa Chadema wanakwama wapi? Makatibu wakuu Chadema wanakwama wapi? Nadhani pia hii alikuwa ameambatanisha na tweet ya John Mallya ambaye alitweet kwamba no news, ukimtoa Bobu Makani, wengine wote waliowahi kuwa makatibu wakuu Chadema wameenda kufia kisiasa CCM. Hapa akawataja Dr. Waridi Kabur, alafu Dr. Wilbrod Slaa, okay, na Dr. Vincent Mashinji. Alafu akasema na Chadema inaendelea kuwako na kukua. Sasa John Mrema naye aliambatanisha kwenye tweet yake kama inavyoonekana hapo. Sasa katika hatua nyingine, Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kwa Humphrey Polepole kwenye Twitter, Polepole ameonekana akitweet kwamba kwa uzito wa maelezo ambayo tumepokea, nimeelekeza Daktari Msomi Vincent Mashinji asiongee mpaka mwezi mmoja kutoka leo. Mtu sahihi alikuwa katika sehemu isiyo sahihi. Kule ni kampuni ya mtu mmoja mjanja na maswaiba zake. Akaweka picha hizo alafu akaandika kwa uzito wa maelezo ambayo tumepokea, nimeelekeza Daktari Msomi Vincent Mashinji asiongee mpaka mwezi mmoja kutoka leo. Mtu sahihi alikuwa katika sehemu isiyo sahihi. Kule ni kampuni ya mtu mmoja mjanja na maswaiba zake. Akiwa na maana kwamba amemwambia aliyekuwa huyu katibu mkuu wa Chadema ambaye amehamia CCM hivi sasa kwamba asiongee, atulie tu, baada ya mwezi mmoja kuisha basi ataendelea kuongea, kwa mujibu wa Humphrey Polepole. Hizo ni tweet kadhaa ambazo nimeona ni share na wewe rafiki, ambazo pia zimewekwa na vigogo hao wa kisiasa nchini Tanzania wakizungumzia swala hilo. Chadema pia kupitia kwa John Mrema walitoa taarifa inayomzungumzia kidogo tu Dr. Vincent Mashinji mara baada ya kujiunga CCM. Ngoja tuwape nafasi mwisho, usisahau kunipa maoni yako hapa Gilly Bonny Online TV. Maoni yako ni muhimu sana ndugu yangu, vile vile kusubscribe na kisha ku download application yetu inayopatikana pale Play Store kwa jina hilo hilo Gilly Bonny Online TV.
Taarifa za aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Taarifa hizo hazijatushtua kwa sababu ni taarifa ambazo tulikuwa tunazitegemea, ila ilikuwa ni swala la muda tu. Tulikuwa tunasubiri wakati mwafaka utimie. Dr. Mashinji tunajua kwamba ni kati ya watu ambao walishajipanga kuondoka muda mrefu, na ndio maana nishukuru sana intelijensia ya chama chetu kwa sababu walimfuatilia na wakatambua hilo mapema, wakashauri mamlaka yake ya uteuzi ambayo ni mwenyekiti wa chama taifa kwamba asimteue tena kuwa katibu mkuu kwa sababu alikuwa tayari yuko kwenye mazungumzo. Kwa hiyo ndio maana hakuteuliwa. Kwa hiyo kuondoka leo imehitimisha tu ile safari yake na mipango yake ya muda mrefu ambayo alikuwa anaifanya. Lakini la pili ni kwamba yeye wakati anatengeneza mipango ya kuondoka alikuwa anatengeneza pia mipango mingine. Kwanza akatengeneza mgombea urais wake wakati akiwa katibu mkuu ambaye ni Mzee Sumaye, naye amesharejea Chama cha Mapinduzi. Akamtengeneza mwenyekiti wake wa chama ambaye ni Cecil Mwambe, naye amesharejea Chama cha Mapinduzi. Sasa yeye alikuwa katibu mkuu wao, kwa hiyo lazima kama mgombea urais ameondoka, mwenyekiti wake kaondoka, yeye amefuata. Tunategemea wengine watafuata, waliokuwa wamepangwa kuwa makamu wenye viti, waliokuwa wamepangwa kuwa wajumbe wa kamati kuu, wapo njiani wanaelekea huko. Lakini vile vile tunajua Chama cha Mapinduzi kina mpango wa kununua watu wetu, haswa wabunge na madiwani wengi katika kipindi hiki, na wanawatishia kwamba wasipojiunga na Chama cha Mapinduzi hawataweza kushinda wakiwa upinzani. Lakini wajue hakuna wakati ambao CCM iliwahi kushindwa kwa ridhaa yake, kwa kukubali kushindwa, ila tunaishinda kwa sababu ya nguvu ya umma. Kwa hiyo niwatake wanachama wetu, viongozi wetu wasihamishwe kwenye mjadala wa kudai tume huru ya uchaguzi na kujiandikisha kwa wale wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, wajiandikishe kwenye daftari la kudumu la kupiga kura ili tutakapoidai tume na tukaipata basi waweze kuwa na haki ya kupiga kura. Tusije tukapata tume huru alafu wakawa hawajajiandikisha, watakuwa hawana fursa ya kwenda kupiga kura wakati tayari tuna tume huru. Kwa hiyo hatutahama kwenye ajenda yetu ya kudai tume huru, hatutahama kwenye kujifocus kwenda kwenye uchaguzi mkuu tukiwa na tume huru ya uchaguzi. Lakini Mnyororo ni mrefu ya watakao kwenda kuunga juhudi, na wamepanga huo mkakati katika kipindi hiki ambacho mapambano ya kudai tume huru yamepamba moto. Kwa hiyo wanataka kuhamisha mjadala, badala ya kuendelea kupambana kuelekea tume huru, tuanze kujadili watu wamejiondoa kwenye chama, wameenda kutafuta maisha na fursa. Kwa hiyo kwa Dr. Mashinji ameweka rekodi ya kwamba ni katibu mkuu aliyekaa madarakani kwa muda mfupi kuliko wengine wote katika chama hiki. Bob Makani alikaa muda mrefu kuliko yeye, Amani Kaburu alikaa muda mrefu kuliko yeye, Dr. Slaa ndo alikaa muda mrefu zaidi. Mashinji amekaa takriban miaka 3 na kidogo. Kwa hiyo ni katibu mkuu ambaye amekaa muda mfupi sana madarakani. Kwa hiyo kuondoka kwake hatuwezi kusema kwamba ni pengo. Kwa sababu lingekuwa pengo, lingekuwa pengo la wakati wa Dr. Slaa aliyekuwa amekaa madarakani muda mrefu kuliko wengine wote. Tunaendelea kujipanga, tuendelee kusonga mbele. Ajenda yetu itakuwa ni tume huru ya uchaguzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.